Waathiriwa ndio hawajawahi, wengine hawajawahi pia kupona kabisa, kwa sababu hata najua kuna mama mmoja hajawahi kufika hapa kuona ni yapi yalitendeka, na yeye nyumba yake na familia yake ndio ilikuwa ya kwanza kugongwa na huu mkasa, lakini yeye hajawahi kupenda kurudi upande huu kwa sababu hataki kukumbuka. Lakini kwa sasa kama vile ambavyo ilinenwa hapo kitambo, wale waathiriwa wengi wamepata mashamba. Serikali imefanya vizuri sana, iliweza kuwapatia mashamba eka 1.5, wakachaguliwa pahali pazuri ambapo hata ingawa wengine hawajajenga kule kwa sababu pengine hawana fedha za kujenga. Angalia pale kuna nyumba hizo ziko kule, kuna wafadhili waliweza kuwajengea hawa ambao walikuwa upande huu nyumba ambazo zilikuwa 18 waliweza kuwajengea na hawa wafadhili ni wa Rotary Clubs ya Rift Valley pamoja na Scan ambao ni Wanakuru, waliweza kuwajengea na at least hawa ambao waathiriwa waliokuwa hawana makao walipata pahali pa kukaa. Lile ambalo tungekuwa nalo sasa, tunajua ya kwamba hawa watu hata kama ni waathiriwa, pengine ingekuwa ngumu sana, kwa maana hawangeweza kurudishwa pahali ambapo mtu alikuwa kabla ya janga hili halijatokea. Ile mali ambayo mtu alipoteza ni ngumu sana serikali kuweza kurudisha mtu mpaka mwanzo, lakini pahali ambao wamewashikilia, pahali ambapo wamefika, ningeliomba tu kama wanaweza kupata ufadhili zaidi, hasa pahali walipewa mashamba hawana mambo ya kujenga, ndio sababu hata hawajajenga. Pengine kuna yule ambaye anakaa kwa nyumba ya kukondesha bado anaendelea kukaa hapo, kwa maana tangu wakati huo sasa hana fedha. Pengine mtu pale alikuwa anategemea ni shamba ya kulima, hana fedha ya kuweza kupata mapato ili aweze kujenga nyumba. Kwa hivyo kama kungetokea hata wafadhili wengine, hata serikali pia iweze kujitokeza iwafidie kidogo na kuwapa mali waweze wale ambao wameshindwa kabisa waweze kujenga, kwa sababu ambao ni wetu wa kiasili ambao wazee walitumia kufanyia sherehe zao na mambo yao yote kila wakati. Tuje tujiulize ni kwa nini jambo hili limetendeka, na tuombe Mungu jambo hili lisiwahi kutendeka tena na atupatie jawabu.
Kwa vile tumekuja hapa, tumekuja kufanya tambiko kwa ajili ya wale watu waliangamia katika mkasa huu. Sasa ni kama miaka 2 iliyopita, na wazee wa area hii wakaona ni vizuri tukuje tufanye tambiko hapa ili tuombe Mungu awafadhili wale watu waliathirika ni kwa ajili ya hiyo janga, kwa sababu kwa serikali tukiongozwa na president wetu tunaomba wale waliathiriwa na hili janga waweze kufadhiliwa kwa sababu wako na shida na walete, wengi wao wako na shida hata ya psychology, waletewe wale counselors ili waendelee na kuwapatia morale ya kuishi. Wengi wao wanaona hata afadhali hawafai kuishi, lakini tunaomba serikali iwaletee counselors ili waendelee kuwa na hiyo moyo ya kuishi. Na pia wale hawakupata either mashamba, iko wengine pasenti kubwa ilipata mashamba, lakini wale hawajapata, tunaomba serikali iwafadhili wapate shamba.
Serikali yetu tunashukuru sana zaidi kwa sababu imeweza kutupatia ekari 1.5 ya shamba na tukapewa shilingi 20,000 na tunashukuru zaidi, lakini tunaomba serikali kama ingeweza kutuongezea hiyo pesa ndio tuweze kujenga kwa ile shamba yenye walitupea, tunaweza shukuru sana zaidi. Na pia wanaweza fanya full resettlement juu walitupatia shamba lakini hawakutujengea. Tunauliza serikali yetu tukufu itufanyie full resettlement, watujengee kwa hiyo shamba yenye walitupatia, lakini yenye tulipewa bado hakuna maji, lakini walitupromise watatuletea social amenities kama maji, stima na shule, lakini bado. Na pia tunawaomba kama watatutengenezea njia kwa hizo shamba, juu hakuna njia ya kuaccess hiyo shamba, hakuna njia mzuri ya kuaccess hiyo shamba.
Ningesema ya kwamba zile janga watu walipopatwa hapa, tunashukuru serikali kwa sababu ilishughulika na kuna watu ambao walipewa mashamba.
Ambao walikuwa wameathirika hapa na kuna wengine ambao bado serikali washughulikia, na tunaomba serikali iendelee kuwashughulikia ili pia na wao waridhike kama wale ambao wamepewa shamba zao na ma title deeds. Nakisia watu ambao hawaja ni kutoka 100 na wale ambao hawaja kushughulikiwa, hawajatuhudumiwa katika hilo jambo ni kutoka 100 na tunaomba serikali ishughulikie jambo hilo ili ya kwamba kila mtu awe ameridhika, kwa sababu area ya Mai Mahiu kwetu hakuna ile kazi tunafanya ni kidogo sana. Income ya area hii yetu ni mchanga tu na mawe. So watu wengine wanakaa kule kwa center na hawana cha kutumia. Hata wanapopeleka watoto wao shuleni wanakuwa na shida. So kama wangesaidika, mtu apate pahali pa kulima, angerudi katika ile maisha yake alikuwa ya mwanzo.